Hiyo anaandaliwa huyu mwanamke. Anapoandaliwa huyu mwanamke, anaandaliwa kwa maana kwamba lazima endometrium, ambako sehemu wanakokwenda kuwekwa wale watoto, ni lazima iwe na features zifuatazo. Lazima kuwe na triple layers. Hii ni muhimu sana, na anaanza kuandaliwa kipindi kile anapokuwa anaanza kuona siku zake. Anaandaliwa ni katika kipindi cha siku ya pili mpaka siku ya 16 mpaka 20. Wakati mwingine hapa anatakiwa kuwa amewekewa watoto wale. Ikiwaonekana kwamba katika kipindi chote kile ambacho cha siku zile tangu ameona siku zake mpaka siku ya 20 bado endometrium yake pamoja na dawa alizopewa haijasoma triple layers na haijawa na triple layers na ukubwa wa zaidi ya milimita 8, basi huyu mwanamke anasubiri mzunguko unaofuata. Na hii sio ya kulazimisha kwamba niwekee tu watoto, niwekeeni watoto, ukawa unadhani unacheleweshwa na wataalamu. Hapana. Kama endometrium yako haijawa na ukubwa wa milimita 8 katika mzunguko huo, usilazimishe kuwekewa watoto. Subiri mzunguko mwingine ambako mtaalamu atakupa dawa nyingine na atakuandaa vizuri na utapata watoto katika mzunguko mwingine. Na ikitokea hata huo mzunguko imeshindikana, subiri mzunguko mwingine. Kwa hiyo katika ART, hasa katika embryo transfer, hili ni jambo la muhimu sana la kuzingatia, ya kwamba mwanamke anapokuwa amefiti, kwa maana amepata sifa ya kuwekewa watoto kwa maana ya embryo transfer, lazima endometrium yake iwe na triple layers, na ikiwa na triple layers iwe na upana kwa maana ya endometrial thickness angalau ya zaidi ya milimita 8 mpaka 10. Lakini angalau inapofika 8 kwenda mbele, basi unakuwa na uhakika, mtoa huduma wako atakuwa na uhakika kwamba hapa tunachokwenda kufanya ni kizuri. Na ukiwekewa mtoto ukiwa na features hizi, ni lazima ndani ya siku 14 utesti positive. Lakini ukilazimisha, kwa mfano, uwekewe mtoto ama ufanyiwe embryo transfer ikiwa endometrium yako haina triple layers na ikiwa inakuwa na thickness ya less than 8 mm, ukawekewa kwa mfano ikawa labda milimita 6.7, uwezekano wa kutesti negative ndani ya siku 14 ni mkubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa unafanya IVF au ART treatment, msikilize sana mtaalamu wako atakachokuelekeza, ya kwamba unapokuwa unataka kufanya ART treatment, unatakiwa kwanza kisaikolojia uelewe ya kwamba kuna prosesi nyingi zinafanyika. Kwa hiyo prosesi hizi nyingi zinazofanyika zinalenga kuandaa mwili wako. Kwanza kwenye mayai yavunwe, yakaandaliwe maabara, wakaandae hizo embryo hao watu wa maabara. Watakapomaliza ama embryologist watakapomaliza kukuandalia hao watoto, basi watakachokifanya ni kukuandaa wewe kwa ajili ya kuwekewa watoto. Na watakapokuwa wanakuandaa wewe kwa ajili ya kuwekewa hizo embryo, lazima uwe na sifa hizi kwamba lazima kuwe na triple layers kwenye endometrium, maana lazima skani ifanyike mara nyingi, na lazima endometrial thickness iwe zaidi ya milimita 8 ili kuweza kutesti positive ndani ya siku 14. Ukiwekewa kwenye endometrium ambayo haijaandaliwa vizuri, haina triple layers, haina upana wa zaidi ya milimita 8 kwa maana ya endometrial thickness less than 80 mm, you are so likely to test negative within 14 days. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lazima uwe unajiandaa nalo.